Set. Alafu tunaanza mara moja. Tunaanza mara moja. Ni kabla wakati tunasubiri, nataka niulize swali. Kuna mtu yote alipata changamoto kutokana na ile kazi nilitoa mwisho ya mara mwisho?
Mimi hapa mwalimu.
Kama umepata changamoto nyosha mkono. Aika, Lydia, Aisha. Mbona wengi? Mbona? Okay. Tuanze na Aika, ulipata changamoto gani? Niambie. Aika.
Changamoto si ndio ya kubadilisha jina mwalimu. Nimeshindwa nafanyaje?
Kwenye kubadilisha jina, kwenye kubadilisha jina la page yako, sio?
Kwenye page. Eh.
Okay. Okay, sawa. Nani mwingine? Ni changamoto nyingine tofauti? Lydia, karibu.
Yaani mwalimu, changamoto yangu ni ya kizembe, lakini nilishafungua kule account na ni ya biashara. Changamoto nilikuwa nahangaikia ili ni renew password, maana nilikuwa nimeisahau. Sasa wateja wamezoea account, kwa hiyo nikifungua wameshaizoea ile account ya Facebook iliyo link na nanili iliyo link na Instagram.
Hiyo natakuwa ni kuchapa. Wateja wana? Okay.
Sasa ndo nikawa nahangaika siku nzima, sijafanikiwa bado, nasubiri ili niweze kubadili hiyo password.
Okay. So tunaisha password. Huu ni Lydia au Aika? Sorry. Lydia. Lydia?
Ndiyo, ni Lydia.
Lydia password. Naomba niandike hapa nikasahau. Issue nyingine ni ya Aika, amesema nini? Ni change username.
Username alafu kingine samahani kwanza nimesubmit assignment late lakini hukunipa masahihisho kama iko vizuri au niboreshe zaidi.
Kwa sababu umesubmit late ndio maana nikashindwa kukupa masahihisho. Ungesubmit. Unajua tunapeana muda siku moja nzima kwa ajili ya unapata muda wako mwenyewe wa kudigest, kuangalia sehemu gani tulifundisha, wapi ulipita, wapi kuelewa, ili tunaweza kupata muda mzuri wa kunani. Alafu ningeshauri pia tunapokuwa kwenye groups kuwa na tendency ya kuuliza pia na wenzio, ili na kama unaona kuna kitu fulani umekielewa, unaona mwenzio ameuliza swali ambalo unaweza kujibu, usiogope kujibu. Kukosea ni njia moja ya kujifunza. Lakini kama utakuwa unaogopa, ina maana utakuwa unajifunza. Ingekuwa sisi tunaficha tunavyovijua, leo singekuwa napata manufaa. Kwa hiyo nashauri kama kwenye groups unaona mwenzio ametuma kitu, unafikiri ulikuwa umeelewa zaidi, mimi nakuruhusu comment au kushauri, then kama kuna changes mimi nitasema labda hapo rekebisha hichi ama hichi. Sawa sawa. So nakushauri kabisa usikae kimya, ni vizuri ukamfundisha na wenzio. Okay, saa 1:05 nafikiri we are good to go, tunaweza kuendelea. Ambaye ata miss this class maana tutamtumia video ataangalia. By the way, I want to nisikie maoni yenu. Zile video tunazotuma baada ya darasa mnazionaje? Mtu nafikiri unaweza kuzielewa. Kuna mtu yote anaangalia baada ya darasa zile video? Anybody? Kinyosha mkono nitashukuru. Yaani zile video ukiziangalia, okay. Aisha, Lydia. Aisha, unazionaje video zile?
Sawa, lakini kwenye sauti
Inakuwa ndogo au inakuwaje?
inajirudia, yani inakuwa kama ina mwangwi.
Okay. Sawa, wewe tutaongea na mtu wetu wa fundi mitambo, tuangalie anaweza kufix vipi hilo tatizo ili wakati wa darasa, wakati mtu akikosa hawezi kuipata kidogo, hawezi kupata kitu kilichofundishwa. Sasa tunaanza tulipoishia. Mimi jua sasa hivi tuko kwenye part za kuset account, rekebisha hichi, rekebisha hichi. So kuna mtu mwingine kinaweza kuona kama kinamboa hivi, vitu vigumu. Hapana. Relax, tutajifunza hatua kwa hatua pamoja. Kama utashindwa, mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia. Sawa? Kwa hiyo kama kuna mtu unaona ni ngumu, maana hizo part zikifika watu wanasema, sehemu imekuja ngumu, sielewi, yani set account tena unaondoka. Kuna watu wengine hawapendi hivi vitu, vina kidogo vinamdisturb, lakini I'm here to assure you kwamba twende pamoja tu, nitawaelekeza au nitawasaidia, niko kuwasaidia kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi muelewe. So tulipoishia tulikuwa tunajifunza tu kuhusu kuset Facebook account, tukaelekezana jinsi ya set Facebook account zetu ziwe sawa sawa.
Alisoma kuhusu Facebook profile, alafu tukaelekezana kuhusu na kuset page. So changamoto iliyo raise ni kwamba kuna watu wameshindwa kuchange page username na kuna wengine labda alikuwa yes, alikuwa na page anataka kuchange username, na Lydia ana changamoto moja ya kuchange password. Sasa sijui ya maswali, naomba nianze na Facebook kuchange ile page name, jinsi ya kuibadilisha page name. So na share screen yangu utaiona, alafu then tuende tu change ile Facebook page pamoja. Kama unaona sikusikii na kuruhusu raise hands kwamba sikusikii, lakini nataka ni share screen sasa hivi. Nataka ni share screen yangu hiyo hapa. Share screen. Kutoka darasani jamani. Ni share screen yangu, nafikiri kila mtu anaiona screen yangu. Nataka nirudi pale kwenye Facebook. Hapo kila mtu anaiona na anasikia vizuri. So tuzungumze kuhusu profile. Leo nikibonyeza mtakuwa mnaiona, nikibonyeza hivi panaonekana. Leo kila icon naibonyeza, leo kila icon naibonyeza inaonekana leo.
Ndiyo,
Leo hatujasahau. So nakuja kwenye profile yangu hapa, kwa sababu hii ni page yangu, nataka tubadilishe Facebook page name. Yule ambaye anataka kuchange Facebook page name, change Facebook page. Kwanza niende kwenye Facebook page. Sasa hapa nakuonyesha jinsi ya kubadilisha Facebook page name. Unakuja hapa, naona hapa kila hapa si unapoona napobonyeza nini? Nabonyeza, nikitoka hapa ili neno limeandikwa menu juu kwenye hichi alama cha setting hichi. Kibonyeza nafikiri kinaonekana, unabonyeza hapo. Alafu unasogea juu, unaangalia sehemu imeandikwa page setup. Hii hapa imeandikwa page setup. Hii hapa. Sorry, ngoja niwashe application nyingine alafu niangalie hii inaweza kutusaidia vipi katika kuchora. Ikiwa nafanya inasaidia kuchora. Yes, yetu imekubali.
Sasa hivi kuandika
Okay, naomba nirudi nyuma hatua moja. Hapa kwenye nabonyeza hapa imeandikwa page setup. Hapa imeandikwa page setup, unabonyeza hapo. Ukishabonyeza page setup, unakuja sehemu imeandikwa view hapa.
asubuhi maana mwanzo tumeanzisha
Imeandikwa view, unabonyeza view kama hivi.
sasa hii
Alafu hapa itakwambia uweze kuchange. Naona page yangu mimi nimeita Fursa Digital, so naweza nikaichange hapo, alafu nitaingia review changes. Baada ya review changes na submit tayari. Hapo ndio jinsi ya kuchange Facebook page name yako. So kama ulikuwa umerename otherwise, unaweza kuichange hapo. Unaweza kuichange hapo.
Kidogo
Hapo nafikiri nimeeleweka. Kwa mtu wa kuchange Facebook ambao ni nafikiri ni Aisha. Aisha
Ni mimi Aika.
Aika, sorry. Niwe umeweza umeelewa jinsi ya kubadilisha page name?
Yeah, lakini kama vile sioni inabadilika.
Umeenda nini kufika mimi hapo?
Yeah, nimeenda. Lakini nikirudi huko nimesha andika jina lalotaka, lakini nime review changes, lakini bado nikirudi huko nakuta liko vile vile.
Lita review changes itabadilika, lipe muda. Kama umeshafanya hivyo itabadilika, usiwe na haraka.
Okay. Na
Lakini that is a process ya kubadilisha.
Okay. Na kuchange kwenye profile
Profile nataka kubadilisha nini?
jina.
Jina la profile, you do the same.
Ya jina,
Unaenda kwenye
Yeah, jina la profile.
Jina la profile, okay. Jina la profile pia unakuja kwenye ile profile ya kawaida.
Yeah.
So tuna switch hapa.
Yes.
Nikiswitch hapa hapo, unajua unaweza kuswitch hapa ama ukaswitch hapa. So where to switch? Tuangalie, tuna switch hapa
Aha.
na switch profile. Nataka niende kwenye profile yangu hii hapa. This is my profile.
Aha.
Nikibonyeza inaonekana
Mhm. Naona.
kile okay. Nafikiri hapa nitakuwa namjibu na media. So switch profile pia unakuja kwenye profile hapa. Sawa, you can do the same hapa.
Mwalimu uko fast kidogo, subiri.
Nirudi nyuma, nirudi nyuma.
Eh, nimeenda nimerudi kwenye profile yangu.
Unarudi kwenye account yako ya kawaida,
Ehe.
yani like personal profile tumezungumza siku ile. Hii ndio personal profile yangu, sawa.
Mbona mimi sinaona vitu?
This is my personal profile, yani hii ni personal profile.
Yes. Aha.
Na wewe unaweza kurudi nyuma kwanza, kabla sijaendelea, kwanza tuko pamoja, si kawa na waacha na wengine. Hapa niko kwenye personal profile ya kawaida, sawa. So nikitaka kuchange na this is personal.
Ah, okay. Okay, nao nimerudi kwenye nani ya kawaida. Okay, nimeshapapata. Aha.
Yaani kwa nini usingesikiliza kwanza afu ndo ungefanya? Ukifanya na nini, si unaweza ukati nani?
Sawa, sawa mwalimu.
Yaani just niangalie mimi ninavyoenda then utafanya. Yes, wote tu niangalieni. So unakuja hapa kwenye profile picture hapa juu, alafu ushakuja hapo unabonyeza hivi, unataka kuchange personal profiles, then unaweza kuja hapa kwenye privacy and settings, alafu personal profiles, then click setting again.
Umefika wapi?
If you hope hawajabadilisha setting, ndio huko huko kama sijakosea.
Ya lini?
Maana Facebook wanafanya update mara kwa mara, so lazima niangalie dakika moja sije nikakosea.
Eh, sio mbali. Haya, sawa basi. Sasa
Wamebadilisha Facebook.
unataka uende maeneo ya Sinza?
Changes, yeah, it's changing. Changes zinabadilika mara kwa mara, ndio maana inabidi ni dakika moja afu nitawaelekeza.
Ni mbali.
Sawa mwalimu.
Yes, changes wanabadilisha Facebook mara kwa mara.
Si una hela na Bolt tu jamani, nenda kaenjoy wewe.
So ngoja kwanza ni check. Alafu hapa, yes, ni sawa, niko sawa. Naomba nirudi nyuma tena. Hapa si umeona nakubadilisha jina? Naweza kubadilisha hapa. Si umeona?
Naona.
I've seen, nafikiri wote mnaona. So naomba nirudie mwanzo sasa. Okay, nisingakosea. So tuna start hapa, ukiwa hapa kwenye personal profile kawaida, una click hichi ki profile chako, hichi kipicha hichi. Kisha click hapo, so una click hapo, alafu unabonyeza, ukiclick hapo unakuja kubonyeza hii neno limeandikwa setting hapa, setting. Alafu kisha toka kubonyeza setting, unakuja unabonyeza hapa, hii imeandikwa account center. Hapa ndo utabadilisha vitu vingi, na Lydia alikuwa anashinda kubadilisha password, hapa ndo utabadilisha password kwenye account center. So una click account center, ukisha click account center unakuja una click profile. Kama unataka kubadilisha password utakuja hapa, kama ni password then unakuja hapa, naomba nichoree kabisa hapa, ndio utakapobonyeza hapa. Kwa mtu anataka kubadilisha password utabadilisha hapo. Kama in case umesahau pia nani zako utaangalia hapo. Kama ni password utakuja kubadilisha hapa, chochote hapo unakuja kubadilisha password. Then ukitoka hapo, kama unataka kubadilisha profile username unakuja hapa, utabonyeza hapa, umeandika account center hapa. So utabonyeza hivi. Baada ya hapo utaibonyeza profile unataka kubadilisha. Kama ni Instagram utaibonyeza Instagram mwenyewe, kama ni Facebook then utabonyeza Facebook. Ngoja tumruhusu ya join class kabisa. Bali nachelewa kujoin class. Okay, tuendelee. Kama unataka kubadilisha Facebook jina utakuja hapa, kama ni Instagram unakuja hapa, sawa? Tumia tu hapo Facebook. Sasa unabonyeza hapo, then baada ya hapo unakuja kubonyeza name. Hapo pameandikwa name, unabonyeza hapo. So hapo unaweza kubadilisha chochote. So hapo unaweza ukachange, nafikiri umeona. Hapo unaweza uka edit chochote, ukaweka username, ukaweka middle name na hii hapa surname yako. So hapo ndio jinsi ya kuchange jina lako. Na kwa Facebook kuchange name inasema inakuruhusu kubadilisha jina. Hapa maana if you change your name you can't change it again for 60 days. Kwa hapo unaona kabisa kwa Facebook inakuruhusu kubadilisha jina kwa, yani unaweza kubadilisha mara moja ndani ya siku 60, maana yake ni miezi miwili. Lakini kwa Instagram kuna tofauti kidogo. Ukibadilisha jina wenyewe inakuruhusu kwa siku ngapi? 14 tu kubadilisha jina lake. Yaani kwamba huwezi tena kuedit baada mpaka siku 14. So hapo mpaka hapo nimeweza kujibu maswali yenu na changamoto mlikuwa mnakutana nazo. Asante sana Lydia, mpaka hapo utabadilisha jina lako, mwenye kushindwa atabadilisha. So leo nataka nigusie kitu kimoja kinachoitwa, kabla tujaenda kwenye upande wa Instagram, nataka tuende kwenye sehemu nyingine, nataka kigusie kinaitwa Facebook Marketing Place. Naye anajua hii Facebook Marketing Place. Naomba nione mkono kwanza before sija share. Nataka nione mkono mtu anayejua Facebook Marketplace. Anybody? Nani amewahi kutumia? Nani anaijua? Nataka nijue. Nani amewahi kutumia Facebook Marketing Place? Hakuna hata mmoja. Okay? Hakuna hata mmoja. So Facebook Marketplace nataka niwaelekeze. Okay, Hairati anajua. Hairati, karibu. Naona mkono wako Hairati, karibu.
Na naijua, najaribugi kuposti posti huko.
Okay, asante sana. Kumbe unaijua. So utakuwa mwalimu mzuri wa leo kwa somo letu la Facebook Marketplace. Kabla tujaondoka, nataka niwapitishe tu. Jamani, Facebook ina vitu vingi, yani kiasi kwamba nikisema ni tusome deep, kuna watu wengine watachoka. Na unajua kuna watu wengine hawapendi kuona vitu vya technical, mara uende huku mara huku, inakuwa na lakini ina vitu vingi sana. So ambavyo navipiki ni vile vitu ambavyo naona vya msingi vinaweza kusaidia biashara yako, vinaweza kwa namna moja au nyingine unaweza ukavitumia vikakusaidia kwenye biashara yako. So leo nitagusia Facebook Marketing Place kabla sijaondoka kwa upande mwingine. Naomba nionyeshe kwa wale ambao hamjui, na share screen then muangalie Facebook Marketing Place kwa wale ambao hamjui. Kabla sija share screen, kwanza jua ukipost bidhaa Facebook Marketing Place, hebu Hairati tuambie, ukipost kule bidhaa unalipia au ulipii? Hairati tuambie.
Hapana, sijawahi kulipia.
Very good. So ukipost bidhaa yote Facebook Marketing Place kule haulipii, kule ni bure tu. Sijui kama kuna wengine walikuwa hawajui, labda ni first time. Kule unapost bidhaa ni bure, unaiweka na watu wanaiona. Facebook Marketing Place ni kwamba Facebook wanakusaidia kuionyesha bidhaa yako kwa watu. Inakusaidia kuonyesha bidhaa, yani wanakusaidia kuonyesha bidhaa yako kwa, tuseme wanaiweka public kwa watu wengine wanaweza kuiona. Ndio maana Facebook Marketplace. Na kule Facebook Marketplace pia vile vile una uwezo wa kutengeneza followers wako tofauti. So hapo kuna vitu vitatu. Ukiwa na personal profile utakuwa unatengeneza followers, tunasema wale rafiki zako wanaokujua, unakuwa ume add friend. Ukiwa na business page vile vile pia unakuwa na followers, wale rafiki zako au wateja wako wana follow ile page yako, au tunasema fans wako wana follow page yako. So ukipost vitu kwenye page wanakuwa wanaona. Kitu cha tatu, Facebook Marketing Place vile vile ukipost bidhaa kule, zile bidhaa zako wale inabidi kupata, na vile vile pia kwenye Marketing Place unatengeneza na followers wako. Yaani lazima kule pia utengeneze followers, kuna watu watakufollow. Wakikufollow kila utakachokipost na wenyewe watakuwa wanaviona. So I hope I'm clear hapo. So ukitazama kwa vitu vitatu unaona kabisa Facebook ni pana sana, ina vitu vingi yani. Ni vitu ambavyo vijui. So nataka ni share screen naonyesha jinsi ya kupost bidhaa Marketplace na vile unavyoweka bidhaa yako na vile bidhaa zingine ambazo zipo. Cha muhimu cha msingi jamani, hizi tools zitumie effectively kwa ajili ya biashara yako effective. Usiache kitu hata kimoja. Kwa nini? Kwa sababu kama ni kitu cha bure, ni tools ambayo Facebook wameweka kuiwezesha biashara yako ionekane. Actually ilikuwa ni kwa ajili ya Marekani kule, najua nchi za wenzetu wameendelea, wanaweza mtu let's say mtu anataka kuuza kitu chake amekichoka kukitumia, labda Simu yake, ni furniture ndani, anaichukua anaiweka kule kwenye Facebook Marketplace. Baada ya kuiweka, then mtu wa karibu akiiona wanainunua, au tunasema zile local store za kule. So kile kitu ile tools imefanya kazi kule vizuri, ndio maana hadi kwetu wakaturuhusu nchi zetu za Afrika zipo. So ndio maana wakasema kwenye marketplace ni kule unaweza kuposti bidhaa ama huduma yako bure tu, mtu akaona then ukapata na mteja. So na share screen nionyeshe jinsi ya kufanya, au kuna swali mpaka hapo? Kuna swali? Nione mkono kama kuna swali, kama hamna naonyesha. Okay. Swali hamna. Tuendelee tu kwenye Facebook Marketplace, nitakuonyesha alafu tutaangalia. Narudi kwenye Facebook tena, hapa ni Facebook yangu. Nachokifanya nakuonyesha tu jinsi ya kufanya. Ukiwa kwenye personal profile kama hivi, ili uweze kuiona Facebook Marketplace, unaweza ukabonyeza hapa, unabonyeza kwenye profile hapa, ndio tunachorea hapa, unabonyeza hapo. Ukishabonyeza hivyo, unakuja kwenye hizi menu za Facebook, sorry, hapa kwenye hii menu ya Facebook, una search, unatafuta marketing, unaiona hii hapa, hii Facebook Marketplace, unatafuta neno Marketplace, ndio ile hapo, unalibonyeza ili Marketplace kama hivi. Hapa nataka nionyeshe bidhaa zilizopo nyingi. Umeona huku kuna watu wanauza nyumba, unaona bidhaa tofauti tofauti watu wameposti huku. Kuna gari, kuna nyumba, kuna mtu anauza mtungi wa gesi hadi bei ameweka hapa, ameiona hii. Naifungua tu na offer. Regulator ya mtungi wa gesi anauza 15,000. So huyu mteja unaona huyu anauza, ameweka hii mtungi wake. Huyu mfanyabiashara amechoka labda kuitumia, anataka kuuza. Huyu ukitaka kumtafuta unaweza kumtumia message hapa, uka customize hapa kwamba bana nautaka huo mtungi wako, mimi nina pungufu labda na 10,000, then mnakubaliana na delivery mnafanya. So huku ni bure. So unaweza kusema au unasema hapa unaweza kusend offer, naomba nionyeshe hapa, ukasend offer kwamba unaweza kumwambia this is kama inauza 15,000, let's say mimi naweza kumwambia ngoja nikuonyeshe, naomba nibonyeze kila function. Unaona hapa yeye anauza shilingi 13,500, unaweza kumwambia naomba punguzo la 10%, hapa unaiona punguzo la 10% ambayo ni inakuwa 13,500, au unaweza kumwambia baki 15,000 au nikaongeza vyovyote, alafu na send offer. Yeye moja kwa moja kule ataipata kwenye alerts, ataona message imeingia inaonyesha kwamba ule mtungi wako unauza 15,000, kuna mtu anataka kwa 13,500, yani anaomba 10% discount. Then unaweza ukafanya biashara. Kingine hapa kwenye alerts unaweza kuweka set alert kwamba kila bidhaa, yani huyu, yani kwa mfano let's say ni mfanya biashara, kila anachokipost wewe akipost cha kwanza unakiona. So umeona hapa you can swipe, amepost picha tatu. Unaona mtungi anauza ni gas, huyu mtungi anauza nyumbani kwake kauchoka labda vipi anauza. Okay, so hapo kwa send offer, hapo unaweza kusend offer. Hii sehemu imeandikwa share, unaweza ukashare kwa mtu mwingine au kwa groups zako. Au hapa kwenye save, then unaweza ukasave hapa. Sasa huyu mtu ukitaka kumjua anayeuza huyu, unakuja hapa kwenye huyu sehemu ya follows, unaweza follow hapa, hapa unaweza kufollow. Na vile vile Facebook wamekurahisishia kujua kabisa huyu mtu yuko wapi. Ukija hapo utamuona anakwambia chaguzi meet up preferences. Sijui Kiswahili ni chaguzi, sijui ndio hivyo hivyo. So anakuonyesha kabisa ni Makuburi, Kimanga, sehemu ambazo unaweza kukutana, yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo unajua sasa huyu mtu yuko Gizinda. Ngoja nitoe hiyo. Fungua kabisa na ukifungua na map. Story. Okay, so na huku unaweza kuona related product nyingine ambazo zina wewe mtu kama ambazo kama hizo zipo, kuna nyumba, si unaona? So kama ulikuwa post bidhaa zako Facebook Marketplace, na kushauri post, na kushauri post, na kushauri post. Kitu cha kwanza cha kufanya katika huku, ukijoin ile ma groups, kuna ma groups yako kwenye Facebook, I join. Jamani, darasani mwe mnawahi, tunakuwa tunagawa chai asubuhi asubuhi, nyinyi mmechelewa wake. Huku kwenye Facebook Marketplace, cha kushauri ukiwa umejoin yale ma groups ya shule au ya chuo mko, mfano kama mimi hapa nitakuonyesha baadhi ya groups ziko hapa, hizi hapa, hizi groups hapa chini hizi zote ni groups hizi. Ikiwa nimejoin hizi groups, ina maana nitakapokuwa na itanipa advantage ya kitu kimoja. Nikipost kule bidhaa kwenye Facebook Marketplace, naweza kuwa invite au nikapost direct pia kwenye groups, kwenye hizi groups ambazo nitakuwa nimezijoin. So that kuna faida ya kuwa kujoin Facebook zile groups.
Hizi ndo bidhaa na hivi ndo bidhaa itakavyokuonekana, na kama na kwako na utaweka itakuonekana na sasa jinsi ya kuweka. Kabla sijasema jinsi ya kuweka, hapa kuna categories, utaona hizi categories hapa. Kuna hii neno categories hapa, unaliona neno categories. Hapa kuna categories mbalimbali za hizi bidhaa. Bonyeza categories utaona. So hapo unaona kuna category nyingi, kuna vehicle, top category vehicle, kama unauza magari, baadaye wakati unapost ile bidhaa nitakuonyesha jinsi ya kupost, then unachagua category ni kama ni magari unaweka. Hapa kuna properties, hapa kuna women's clothes and shoes, men clothes and shoes, furniture, electronics. Ziko nyingi umeziona huku chini, category mbalimbali, inategemea wewe huduma gani unatoa. Huku ziko books and films zipo, kuna nani, kuna health and beauty, kama unazungumzia mambo ya health, kama unauza bidhaa huduma, you can do it. Kuna jewelries na watches, kuna luggage na bags, kuna music instrument, kuna hizi ni categories tu mbalimbali ambazo zipo katika unapost Facebook Marketplace. Kuna swali kwanza mpaka hapo kabla sijaendelea? Kama kuna swali? Hakuna. Okay, naendelea. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ya kulist. Kulist ni bure. Nimesema kulist, kuweka bidhaa kwenye Facebook Marketplace ni bure. Faida ni bure na watu wataona mbalimbali, unaweza kupata na unaweza ukauza. So hatua ya kwanza unafanya, na ukiposti bidhaa yako ikifanikiwa kupita, kama haijakiuka sheria za Facebook, maanake nikizungumzia sheria hapa nazungumzia zile kwamba usiposti picha za utupu, usiposti brand ya mtu, usiposti brand zile kama ina any brand, bidhaa yote ina brand, usiposti huko. Kama unafuata sheria zote hizi, maanake bidhaa yako na wewe itaonekana kama hivi, kama walivyoonekana. Okay, so namna kuposti, unakuja hapa sehemu imeandikwa sell, hii sehemu imeandikwa sell, unabonyeza sell. Kama mimi nabonyeza sell hapa, inakwambia ni item, ni vehicle au ni property for sale, for rent. Assume labda nauza ni nyumba, unataka kuuza gari ama item, utabonyeza hapa neno item, itakuja hivi. Ikifunguka item hapa, nitaweka picha ile bidhaa yangu, so nitaziweka zile picha kama ni tatu ama ni nne. Hapa inakuruhusu kuweka picha zaidi ya mpaka 10, yani 1 mpaka 10. Then baada ya hapo nitakuja kwenye title, nitaiandika kama ni bidhaa na bidhaa gani tutauza. Hapa nita set price, hapa nitachagua categories, hapa nitachagua category kwamba iko katika category gani zile ambazo nimeonyesha. Hapa nita set conditions. Hapa kwenye category nimeziona zile category tulidiscuss zile. Kuna category ya home and garden, kuna entertainment, kuna clothing. Hizi ni main, alafu ndani yake kuna families. Hapo ndo kama kuna labda una post bidhaa, labda wewe ni biashara yako ni huduma, unaweza kupost kwenye family. Kuna electronics, kuna hobbies, kuna classifieds. So hapo utachagua category, alafu utachagua condition. Je, bidhaa yako iko katika condition gani? Ni mpya kabisa ama ni used? Hapo unaona amekwambia used like new, yani labda ile ambayo kibongo bongo tunasema sio mtumba inakuwa. Alafu kuna used goods, yani imetumika lakini haijaharibika kabisa. Alafu used fair, ile ambayo kidogo ushatumia umechoka ndo unataka kuiuza. Alafu hapa kuna condition, alafu description unaweza kuandika labda naiuza kwa kiasi gani, unaandika maelezo ile bidhaa unauza. Utaandika description hapo. Alafu location unasema Dar es Salaam. Unaona imepick Dar es Salaam. So kama uko mkoani unaweza kupick yani sehemu gani huko ukapick, au kama uko unachagua ambapo kama ni mkoani utachagua hapo. Then alafu tag, you can add tag, lakini oh, sorry. Nataka ni click hizi nani hizi. So you can add tag SKU, unaweza kuweka pia SKU kwamba labda huu mzigo uko labda ni SKU, maana yake una usema labda kama ni stock, labda stock ziko tatu, utaweka hapo tatu, baki mzigo baki tatu. Alafu kitu kizuri na kingine cha mwisho ni hapa, unaona wale rafiki zako ambao unawajua, unaweza unaona sehemu imekuwa hidden, unaweza kwa hide rafiki zako wale wa kawaida wasione, wale ambao let's say kuna mtu mwingine anataka kufanya biashara lakini hataki rafiki zake labda waone hivyo, unaweza uka hide hapa, unaweza uka hide hapa ule rafiki zako wasione. Okay, naruhusu watu kuingia darasani. Okay, unaweza uka hide hapa ukasema rafiki zangu wasione wale ambao na. Baada ya hapo ukishaweka hizi details sawa sawa, unabonyeza hapa next. Baada ya next, nani hii product yako itakaa in reviews kwa kama kawaida.
Inaweza kuchukua masaa 24 au hata siku 3 sometimes, au ikapungua, alafu bidhaa yako pia itakuja kuonekana huku, itatokea kama ilivyo hizi bidhaa nyingine. So hivyo ndio jinsi ya kutumia Facebook Marketing Place. I'm sure kwa leo ulikuwa hujui, umejifunza. Jamani, kapostini kama mnavyoona wenzenu huku, msiwachie kazi madalali wa posti. Tunaona hata anauza hadi chips, huyu anaposti chips, anauza chips. Perish Restaurant mnaziona hizi, anauza, ameposti kwenye Facebook Marketplace, maana anatumia effectively. Sasa hivyo ndio jinsi ya kutumia Facebook Marketing Place. Tuna swali jamani mpaka hapo? Mwenye swali naomba mkono. Kuna swali? Okay, hamna swali. Haya basi semeni kama mko hey, mmefurahi kujua au ni bado? Yaani mmepata kitu kama ulikuwa hujui kutumia. Yes, thank you. Thank you. Yaani Dukahuru tuna wamefurahi. Hao wengine wafanya biashara hawajafurahi kujua jinsi ya kutumia Facebook Place. Haika Lydia. So nikitoka hapa nikiwapa assignment, I'm sure asante Nitha. Cecilia naye amefurahi. Mwingine nani ambaye hajaelewa kabisa toka nilipoanza? Grace Tarimo, nani ambaye hajaelewa kabisa? Anyoshe mkono, usiogope kujifunza. We are all learning. Wote tunajifunza. Mtu ambaye hajaelewa kabisa. Nani? Nafikiri wote tumeelewa. Okay, asante sana.
Mwalimu, samahani, nimenyoosha mkono.
Ah, okay, sijakuona, sorry. Okay, karibu.
Asante, mi nilikuwa nataka tu kujua hapo kwenye kuposti, kwenye kuadd hizo pictures hapo, sikujua umebonyeza wapi exactly ukaingia kule.
Okay.
Nitamani tu uniambie ni wapi umebonyeza.
Kule nikaingia wapi?
Yaani hapo
Leo screen yangu leo nikitap screen yangu si unaiona nikigusa,
leo naiona, lakini hapo sikuona ni wapi umebonyeza ukaingia kule kwenye kuposti, ile sehemu ulikuwa unatuelekeza ya kuposti. Kama tunataka kuposti kwenda kuadd pictures.
post. Okay. Ah, basi narudia tena.
Yes, pale
Kuna mwingine mwenye changamoto hiyo au kuna mwingine?
maelekezo yote nimeelewa, lakini mahali ambapo ulipoingia ukaenda pale kwenye kuadd pictures ndo sikupaona. Samahani.
Hamna shida. Ah, narudia tena. Ah, narudia tena. Kama mtu hajaonyesha mkono sijakupick jamani mniambie, maana na mama screen sio naweza nisikuone. Ah, narudia tena. Narudi tena kwenye screen, narudia tena kumuonyesha. Okay, narudi tena Facebook hapa. Esther, tuambie unataka kujua jinsi ya kuadd picha?
Ndiyo, jinsi ya kuadd picture tu hapo ndo nilikuwa kidogo sijajua umegusa wapi.
Ah, okay. Ah, okay, sawa. Ah, leo umeona bidhaa zinauzwa, hadi nyumba zinauzwa, sio majenereta ya milioni 1, baskeli. Okay. Narudi hapa, narudi kwenye sell hapo, sema ni kwa sell hapa, hatua ya kwanza.
Okay, sawa sawa.
Sell, unakuja hapo kwenye sell. Maana wewe si unauza, you want to sell, unakuja hapo kwenye sell. Sasa kwenye sell unachagua hizi katika hizi listing. Je, unataka kulist item gani? Ni item ama ni vehicle ama ni nyumba? Unachagua hizi option tatu. Umeona?
Yes,
Okay, I hope tumekujibu. Basi ndio hivyo.
asante.
Na hiyo ndio Facebook Marketing Place. So by then nafikiri nikitoka hapa, I'm sure tayari nyie kuna watu ambao tayari wanafanya biashara. So hata kama ndo mara ya kwanza unatumia au mwingine ndo hujui, nikitoka hapa kila mtu akashare product yake Facebook Marketing Place. Alafu aishare, angalau tunapokaa kwenye darasa mpaka miezi mitatu utakuwa umejifunza kitu, utakuwa umepata kitu. Sawa sawa. Haya, so naruhusu leo nahamia Instagram eh? Leo nahamia Instagram. Unless kama kuna swali, kabla sijaondoka. Hamna swali. Zawadi, Aisha muuza swali, amenyosha mkono, okay. Karibu Aisha.
Asante sana. Sina swali la leo sasa, na swali la jana kwenye pale kwenye profile pale kwenye bio pale kwenye bio kuandika.
Okay. Aha.
Kwa mfano labda umeandika pale unauza kitu gani, alafu ukaja hapa ukaandika uko wapi, labda unatuma mikoani ukaweka namba za simu. Sasa kuna kitu bado unakuta labda sijaandika namba za simu, alafu yale maneno hayaniruhusu tena kuendelea kuandika.
Ah. Pale kwenye bio manake unatakiwa uandike biashara yako au wewe unajihusisha na nini Kwa ufupi na ieleweke. Yaani simple and clear. Yaani kwa ufupi na kueleweka. Usiandike oh, manake kama imejaa pale nafikiri kuna 150 character kama I'm not mistaken. Maneno machache sana haya. Kuna inabidi utumie effective. Yaani andika kwa ufupi. Hebu kwa mfano, hebu kwa faida ya watu wengine, unaweza kushare screen ya kama nilivyoshare mimi? Unaweza?
Tano.
Hauwezi kushare. Nitakuelekeza kushare, lakini kwanza nikwambie. Hebu nisomee ulivyoandika kwenye bio yako ulivyoandika. Hadi ukaona namba simu umeshindwa kuweka. Nisomee ulivyoandika.
Niliandika ya kabisa kabisa ni
Sorry, samahani, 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 samahani. Bio hii ni ya Facebook, ya Instagram?
Facebook.
Okay, sawa. Tuendelee, nionyeshe.
Nifanyeje?
Nielekeze, yani soma maneno ulioandika. Ulikuwa umeandika kwenye bio hadi ikawa tushare.
Ehe, niliandika tunauza, nikaandika chupi, nikaandika boxer, alafu nikaandika na accessories.
Aha.
Alafu chini, yani nikaja hapo nikapeleka ili na nilikuwa nataka ipangane. Alafu chini nikaja nikaandika namba za simu. Alafu nikaja tena nikapeleka, nikaja chini kabisa nikaandika tu, nini nikaandika nini tunatuma mikoani. Basi ikawa
Ni maneno mengi sana. Inabidi uyapunguze, ni mengi sana. Ile tunauza sweet, ukaweka chupi, ukaweka boxer, si ndio hivyo?
Ehe,
Alafu ukaweka chupi, ukaweka boxer, alafu ukaweka tuna accessories, alafu tunatuma mikoani.
na accessories.
Ume nani? Accessories unazungumzia ni zipi? Za nini? Za simu, za nini?
Hapana, ni za nini, bangili, pete, saa.
Okay. Okay. Hebu kabla sijasubiri darasa la mbele, yani maana yake nataka kuna hii kwenye uandishi wa bio hapa kuna vitu tu vya msingi vya kuzingatia. Nafikiri na mwalimu atakayefuata ataelekeza more. Kwenye bio kuna vitu vya msingi vya kuzingatia ambavyo okay, ngoja tumsikize Dukahuru aelekeze, maana kuna walimu wengine hapa. Maana ni vitu vya msingi. Dukahuru.
Haya, ni nataka tu nimsaidie. Bio inakuwa ina mistari mitatu. Wanasemaga bio inatakiwa ina line tatu. Line ya kwanza ni uniambie mabadiliko, transformation. Bio ya pili nionyeshe tatizo na nani unayemlenga mwenye hilo tatizo. Bio ya tatu lazima iwe na CTA, call to action. Mfano, badala ya kuandika socks, bukta, suruali na kadhalika, ni nini nitapata nikija kwako? Ndio inakuwa line ya kwanza. Unaweza kaandika baada pata muonekano mzuri, labda mfano wake.
Namba simu nimesahau.
Sasa ule muonekano ndio kitu kitachonifanya nikuulize una
Yaani namba simu nimesahau.
socks, una suruali na kadhalika, ili kufungua sales. Sales inaanza pale mteja anapoanza kufanya maongezi, na sales huwaga hazitokei kwa sababu sisi tunakuwa tumeongea vitu vyote, mteja amekosa cha kuongea, inakuwa ni maongezi ya upande mmoja. Kwa kwenye bio kumbuka ni line tatu. Line ya kwanza ni mabadiliko yale. Ukiangalia kwenye bio yangu ya Instagram utakuta kuna neno limekwambia ongeza mauzo ndani ya siku 21. Alafu pili nikasema nasaidia macoach, nasaidia wajasiriamali, nasaidia social media business owners. Alafu ya tatu nikasema kwa booking check hapo chini. Utakuta line ziko tatu. Sasa na wewe jitahidi badala ya kumention product moja moja, mwambie mtu atapata nini kwa pamoja anapokuja kwako, labda muonekano mzuri au labda bidhaa nzuri kwa bei nafuu. Wewe weka ile ahadi pale. Alafu line ya pili andika sasa for men, women and kids. Line ya tatu andika call us ama reach us on DM. Kwa hiyo zinakuwa line tatu na character huwa hazizidi kabisa always. Kwa hivyo mwalimu, nataka nishare tu.
Asante sana. Mimi nilitaka nizungumze huku, nikasema nitakuwa na nitamwingilia mwalimu mwingine, kwa hiyo tutachanganya. Nikasema kusubiri mwalimu akija kwenye kipindi kinachofuata ataelekeza bio vizuri na uandishi wao vizuri. Thanks for help. Aisha, karibu.
Sorry, kabla ya
Sawa.
kingine ni kwamba usijali, itapata ufafanuzi as we go. Unajua biography ni kitu ambacho kinakuwa updated, hata profile picture inakuwa updated. Kwa hiyo cha msingi tu mwalimu hapo anapotusaidia tu, tukikusikiliza vizuri tukapata ule msingi, ile fundamental ya biography kuset account tukazielewa, kule mbele tunapofundishana utakuja kurealize bio yako utaibadilisha kidogo, profile picture utaiedit, utaiongezea, inaruhusiwa kubadilishwa from time to time. Kitu ambacho hakibadiliki ni Brand colors manake ulizozichagua. Kitu ambacho kibadiliki ni business name ambao umeichagua. Mfano mimi Duka Huru, hata nibadilishe rangi, I mean nibadilishe profile picture kiasi gani, but jina langu Duka Huru halibadiliki. Lakini namba mbili, siwezi kubadilisha rangi za Duka Huru. Kwa hiyo that means vitu vinaweza kubadilika ni profile picture, bio yako inaweza kuwa updated. Kwa hiyo elewa tu kwamba line tatu. Line ya kwanza ni mabadiliko ambayo unamfanyia mtu, hata kama unauza viwanja pia atapata nini, kama unauza nyumba atapata nini. Alafu line ya pili, nani ambaye unamlenga apate mabadiliko. Alafu line ya tatu, mwito kwa yule anayesoma. Hiyo vitu vitatu tu, kumbuka hivyo, fanyia mazoezi kulingana na maelekezo ya mwalimu pia hapa, hivyo ndo hakibadiliki. Lakini pia baadaye tutakuja kuichambua vizuri hii mada, utaielewa. Asante mwalimu.
Asante sana. Aisha, ulikuwa umenyosha mkono? Aisha.
Ah, no, nilikuwa nimeonyesha sasa nilisahau kuzima.
Ah, usema okay, sawa. So naruhusiwa, naenda zangu na tunaelekea upande wa Facebook, muda nao tunaenda, tunahamia Instagram, eh? Tunahamia Instagram. So mimi nashumu pia hauna account Instagram, ndo your first time, mara kwanza unafungua, yani haujui chochote. So that's what I'm sure. Hata kama unafanya, mimi na assume na setting. So kwenye Instagram vile vile kama kwenye Facebook kuna three profile, kuna profile tatu. Kwenye Instagram na kwenyewe kuna profile, kuna actually kuna account ya kwanza ni ya personal account. Account ya kawaida kabisa unakuwa nayo. Account hii inakuwa ni ile tu unapost picha au inakuwa haupati too much access. Yani hauwezi kujua picha yangu imeonwa na watu wangapi. Yani hiyo tuna limit ambao most of us tumetoka huku, wengi tulifungua account za Instagram tukawa na personal account ya kawaida, baadaye ndo tukaamua kwenda kuibadilisha kwenda kwa business. So hapa kwa kuna migration process. Alafu account ya pili kwenye Instagram inaitwa business account. Hii ni account ya biashara. Hapa Instagram wanakuongezea tools nyingi. Kwa mfano kuna tools inaitwa Insights. Unaweza kuona content zako zilizofanya vizuri. Mfano ukipost content leo unaweza kujua labda hii picha yangu ama hii video yangu imependwa na watu wangapi, imetengeneza impression kiasi gani. Yaani unajua zaidi. Nyingine katika business inakupa option pia ya kuweza kurusha tangazo, kufanya tangazo lako lionekana na mamilioni ya watu wengi, lakini kwenye business, kwenye personal account hauwezi. Account nyingine ambayo tunayo kwenye Instagram inaitwa ni creator account. Hii ni account special kwa watu watengeneza maudhui. Hapa tunazungumzia wasanii, wale wachekeshaji, comedians, hao ndo content creators. Na mostly kwa bara la Ulaya na Afrika, na sasa hivi wameanza Nigeria, I think na Kenya, wanaanza kuwalipa hawa content creators. So ukiwa na account ya content creators, manake maudhui yako una kwa nchi zetu za Kenya wameanza, nafikiri Nigeria wanalipa. So hao ndo content creator wanalipa. Ambao tumesema hapa kuna wasanii, wachekeshaji, watu wale ndio wanakuwa content creators. Kuna hizi account basically kubwa tatu. Mpaka hapo nimeeleweka. Na hapo nimeanza kuzungumzia kwenye account ya Instagram moja kwa moja kwa sababu sijaanza kuelezea Insta ni nini, kwa sababu tushaisoma, nielekeza neno Insta limetokana na nini. So leo tukasema tuanze moja kwa moja kwenye Instagram account. Na kama kuna swali mtaniambia. Nataka niwaoneshe jinsi hizo account zote tatu zinavyokuwepo zilivyo kwenye Instagram. Na share screen then utaona. Na share screen Instagram iko wapi? Tuonyeshe Instagram yangu. Hii ndio Instagram account. Ukiwa na Instagram account, tumesema inakuwa na account tatu. Account tatu. Inakuwa na account tatu. Nataka nionyeshe hizo account, reference account. Unaona mimi kwenye account yangu hapa. Hiyo account hapa. Unaona hapa nimekwenda kwenye sijui kuna sehemu nimeruka, sijui kama nimeruka. Huku na kubonyeza, mnaona nimebonyeza hapa kwenye vitu vitatu hapa juu. Hapa juu. Bonyeza hivi inafunguka, then nakuja hapa. Nakuja pameandikwa hapa. Sasa hapo kuna mtu mwingine hapo akiona kama ni personal account, hii neno watu waliona. Ila kama ni business account panaandikwa business tools and control. Kama ni creator account, kama account yako kama ya kwangu itaandikwa creator tools and control. So hapa ndo kuna tofauti, umejaribu kunielewa? Hii account inakuwa tofauti. So ya kwangu mimi nimeitengeneza creator account purposely kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo nimeweka Content hii kwangu ni create account. Okay, tunarudi nyuma. So kuna aina nyingine, kuna assume nataka kubadilisha hii account sasa. Mfano mimi account yangu ni personal account au ni nani, ni personal account. Kuna njia mbili za kubadilisha. Unaweza ukaja hapa, unakuja kwenye bio yako hapa, unabonyeza hili neno limeandikwa edit profile, unalifungua hivi edit profile hapo, unakuja hapa chini, kama ni account yako hapa, unaona imekuandika shortcut hapo, ukatafuta shortcut hapo. Anyway, kuna njia mbili, ngoja tutumie njia hii nyingine ya kuswitch account. Dakika moja hapa hapa, ukitaka kuswitch account unakuja hapa, kama account yako ni either ni personal au ni personal unataka kuipeleka business account, unabonyeza ile eneo, unakuja hii sehemu hapa. So unafungua hapa, ukishafungua hapa unasogea hivi, unakuja sehemu imeandikwa switch account hapa. Hapa pameandikwa switch account hapa. So ukiswitch account hapo itakwambia hivi, switch account itakwambia, kwa sababu mimi account yangu tayari ni create mpaka hapo. Si kama nazungumza peke yangu. Jamani, niko peke yangu au tuko wote?
Mwalimu, hatujakusikia hapo.
Wapi? Pande gani hujanisikia?
Kuna muda kama ulipotea.
Mwalimu, kuna muda umepotea.
Kuna muda nilipotea. Jamani, nani yule anatuhujumu? Ah, ngoja turudi tena. Niwaoneshe au nizungumze tu?
Ukituonyesha mwalimu ni vizuri, kwa sababu na sisi tunapata hizo procedure.
Haya, sawa. Mimi ningependa unge nani kwanza, ungesikiza afu unafuata. Okay, tumesema account ikiwa account ya personal account inakuwa haina limit access. Yaani kuna vitu ambavyo huoni. Kwa mfano, unaweza kupost picha mathalan kama hii. Tafute picha. Picha. Mfano picha kama hii. Hii picha kama ukipost picha kama hivi inakuwa hauwezi kujua ukiwa kwenye personal account hauwezi kujua hii picha imeonwa na watu wangapi, imeleta impression kiasi gani, huwezi kuona kwenye ukiwa post kawaida. Sasa tutaona likes, watu wame likes. Lakini kwenye business account inakupa more tools, inakupa uwezo zaidi wa kujua hii picha imefanya kazi kiasi gani. So inaweza kudifferentiate maudhui haya yamefanya kazi kiasi gani tofauti na picha hii, tofauti na maudhui haya. Inaweza kukupa uelewa kwamba kumbe mimi nikitengeneza maudhui ya namna hii yanafanya kazi vizuri, lakini ya namna hii hayafanyi kazi vizuri. So hiyo ndio personal account na tofauti na business account. So kwenye creator account vile vile pia inakupa the same option. Account hii inafanya kazi vizuri. Yaani kwenye creator account na business account zile tools au tunasema yes, tools zinakuwa unapata sawa kwamba zinakuonyesha how hiyo content yako imepata interaction kiasi gani. Lakini kwenye personal account hauoni. So jinsi ya kubadilisha kuna namna mbili. Kuna kwanza unaweza kwenda kwenye bio hapa hapa kwenye edit profile, kwa hapo sasa naona imetoka, lakini unaweza kupa option hapo. Second option unakuja hapa kwenye vidoti vitatu hapa juu. Okay, ukishakuja kwenye vidoti vitatu hapa, ukifungua hivi una scroll hivi mpaka sehemu pameandikwa tools hapa, pameandikwa creators tools, tools and control. Sasa kuna mtu mwingine ameandikwa, atakuta ameandikwa business tools and control, kuna mwingine itakuwa ni personal account. Ukija ukibonyeza hapo, ukifungua hapa, huku inaweza kukuwezesha kuchange hiyo account, inaweza kuipeleka kwenda personal ama business ama create account. Hapa unaibadilisha sehemu pameandikwa switch account type hapa. Hapo unaweza kubadilisha kwenda either personal account tena au business account au create account. Kati hizi account zote tatu you can change kutokea hapo. Okay? Sasa hivi ndio jinsi ya kuchange, ndio nikasema nafikiri mpaka hapo mmenielewa. Kuna swali mpaka hapo kwanza kabla siendelee? Kuna swali? Kuna swali? Okay, niko sahihi, kila mtu kaona vizuri.
Tumeelewa, mwalimu.
Very good. So sometimes ukiwa kuna account ina shida, tukikwambia change labda kwenda kwenye business account, personal account, na tumaini baada ya hapo hautasumbuka tena, utakuwa umeshajua. Na kama account yako imetengenezewa na mtoto, si mtoto wangu alikuja likizo kanitengenezea, I hope unaojua sasa hivi kubadilisha password, unajua kuibadilisha. Mpaka hapo tuko pamoja. Haya. So baada ya kubadilisha account sasa tunataka sasa tu add Facebook. Leo tunaangalia jinsi ya ku add Facebook, kwenye Instagram account. Jinsi ya ku add Facebook na Instagram kuziunganisha. Tulizungumza last time kwamba kuna umuhimu wa ku add Facebook account kwenye Instagram account. Tulizungumza umuhimu. Naye anakumbuka ili nijue kama niko naeleweka au niko peke yangu. Tukasema kwa nini tuna add Facebook kwenye Instagram account. Naye anakumbuka. Hairat anakumbuka. Hairat, karibu tuambie.
Ulisema tuna add Facebook kwa sababu Facebook ndo tuseme ndo mtandao mama wa Instagram na WhatsApp. Kwa kitu chochote ambacho tunaweza kukifanya kupitia Instagram tunaweza kukifanya kupitia Facebook pia. Si kama nimepatia.
Watu tusikilize na Lydia. Lydia tunakusikiliza. Lydia.
Nilikuwa na hiyo point yake na pia kuongezea ya kuwa Facebook ni mtandao ambao una users wengi. Mara mwisho ulisema ni zaidi ya milioni 9 kwa ninavyokumbuka, kama sijakosea.
Milioni 9.
Bilioni, bilioni, bilioni duniani.
Milioni 9. Milioni 9.
Bilioni 9.
Haya, kwa tumsikilize Miriam atuambie. Asante. Miriam, hizi tuna Facebook users duniani wako bilioni 9. Miriam.
Ah, sikumbuki users namba uliotaja, ila nilikuwa tu nataka niongezee kwamba
Yeye na mimi mkaite fimbo akina. Yaani kumbe nilikuwa nazungumza peke yangu. Na nakumbuka nilisema users wangapi? Yaani kuna dunia nzima ina users wangapi wa Facebook? Hakuna. Ah, basi nakati. Basi darasa naona liishie tu hapa. Mimi siku nimeongeza na muda kabisa jamani. Ah, Lydia hapana, subiri kwanza. Nataka mwingine. Mimi nakumbuka nilisema kuna
mi nimekumbuka ulisema bilioni 3.
yeye anahitaji fimbo. Sasa sijui Dukahuru. Dukahuru kama iko hewani anisikize. Dukahuru. Iko mbali na simu. Ah, okay. Users duniani, Lydia, hawako bilioni 9. Huko utasababisha yani wako bilioni 3. Tumesema ni bilioni 2.9 mpaka bilioni 3 wanakuwa Facebook, nani, Facebook users duniani kote. So bilioni 9 my dear. Sawa? Lydia, rekebisha hapo. Asante sana. So tumezungumza kuhusu Facebook na tumezungumza kuhusu Instagram. So Facebook hapa tunaangalia jinsi ya kuadd Facebook kwenye Instagram. Tukasema moja ya faida ni kwamba Facebook ina control matangazo yote Instagram. Ndio maana hata ukifungiwa account mara nyingi inaanza kufungiwa ni ile Facebook yako. Tukazungumza umuhimu wa kuwa na page badala umuhimu wa kuwa na page badala ya kuwa tuna ile profile yako. Tulizungumza vitu vyote. So Facebook inakuwa on behalf, inasimamia matangazo yote ya Instagram. Na Instagram inasimamia vitu vyote vile, sio yale matangazo, inakusanya ages, inakusanya interest, inakusanya zile taarifa zote za wateja wako zinakuwa installed kule kwenye Facebook, lakini haziwi installed kwenye Instagram. Ndio maana Facebook lazima iwepo ili isaidie kurun matangazo. Yes, kuna mtu anaweza kuuliza swali, unaweza kufanya matangazo bila kutumia Facebook? Inawezekana, lakini unaweza kurun for muda mchache, baadaye ikakulazimu uwe na Facebook account. I hope I'm clear on that. So hapa nakuelekeza jinsi ya add Facebook account yako, ile account yako yote kuiadd kwenye Instagram account yako. Na share screen tena before class. So unafanya hivi. Najua kwenye setting kuna wengine inawaboa, lakini tuvumiliane tu mpaka tumalize.
Setting kuna wengine wanasema ah, yani hizi settings zinachosha. Let's tuvumiliane tuelewe. Ili kuadd Facebook account, basi namba moja kwanza nataka tufanye kitu kimoja. Zile page ambazo tumetengeneza kwenye Facebook, tutakuja kuziadd hapa alafu tutaadd na Facebook. So hatua ya kwanza unabonyeza vimstari vitatu hapa juu, nimevionyesha hapa, unaviona. Basi hatua namba moja unabonyeza hapa, tunashumu account yangu mimi haina Facebook.
Umefanikiwa?
Hatua ya pili inakuja hapa kwenye account center. Hapa sehemu nimebonyeza account center, this is second step. Unabonyeza account center, alafu kubonyeza account center unakuja hapa unabonyeza tena account center, nafikiri nimeeleweka. Then unakuja hapa add account. Kuna process mbili hapa jamani. Hapa inakwambia add account. So hapo itakupeleka add account. So unaweza unabonyeza hapa, unaweza kusema hapo add account, then utachagua ni mimi nikibonyeza hapa itaendelea ku add Instagram account nyingine kwa sababu tayari nimesha add Facebook account yangu hii hapa. So hapa utabonyeza kubonyeza add account, alafu itakwambia uchague either ni Instagram ama ni Facebook account. So kama una add Facebook account utabonyeza Facebook account, alafu itakutaka uingize username na password ya Facebook, then Facebook yako itatokea hapa. That is step nyingine. Unaweza njia nyingine unaweza kutumia hapa, add hapa pameandikwa account center, hapa pameandikwa account center hapa. Umeona hapa? This is the second way unaweza kutumia pia add hapa kutukia hapa add account. So hapa ni kwa rahisi zaidi kwa sababu unachokifanya unatoka tu, naomba nirudi nyuma tena, unakuja tu unabonyeza account center hapa, hapo kwenye account center. Ukishafungua account center una scroll tu hivi, unapangusa juu, alafu unakuja hapa kumebonyeza add more account center. So ngoja nibonyeze uone, nikibonyeza hapo inafunguka hivi, umeona hapa. So hapa option hapa ni nzuri zaidi kwa sababu hapa una uwezo uka add account nyingine ukabonyeza neno add, na vile vile unaweza uka remove. Kwa mfano mimi naweza ka remove hii Instagram yangu hii nika remove kwenye hii Facebook nikaitoa hapa. Naweza vile nika remove hii. Kwa hapo unaweza ku add na ku remove account kutokea hapa. Vile vile hata nikwambia siku nyingine, hebu remove Facebook yako, unakuja una remove hapa. Ile neno limeandikwa remove hapa. Hebu kabla sijawachosha kwanza, kwa sababu kwenye setting najua zinachoshaga hizi. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Kama kuna swali, I would like to hear it. Imeeleweka? Msichoke jamani, hizi setting, yes, rahisi. Asante Glenn, kanielewa.
Mwalimu, naomba urudie
Nirudi wapi? Kote kabisa.
kuanzia hapo mwanzo.
Mwanzo Aisha anasema mwanzo. Nataka nimpate mtu anayejua ambao amenielewa katika anaweza kurudia kama mimi. Nani anaweza? Nisiye nikawa naongea mwenyewe. Nani anaweza? Ambao amenielewa. Labda ni au ni wote hamjanielewa. Mtu gani ameelewa? Nani anaweza kudemonstrate? Miriam. Asante Miriam. Miriam, unaweza kushare screen. Itakusaidia kukujenga. Unaweza kushare screen kuelekeza, unaweza kushare.
Ah, kushare sijui, kushare screen.
Okay, kushare, nisikilize
Kisha basi.
Tuko kwenye darasa.
kushare.
Eh?
Tuko kwenye darasa.
Hiyo application hiyo ukiangalia chini kuna upande wa kulia kuna kialama cha kukata chekundu, umekiona?
Namaliza darasa muda si mrefu.
Eh,
Kinachofuata vidoti vitatu.
eh,
Bonyeza hivyo vidoti vitatu.
eh, tayari.
Umeona sehemu imeandikwa share screen?
Eh, nimepaona.
Haya, bonyeza share screen, alafu allow. Share screen.
Hapo tayari.
Au sasa hatuoni screen yako, bado hatujaona screen yako. Mimi sijaona screen yako. Kwanza share screen itakwambia uruhusu. Allow share screen. Uruhusu. Hapo ndo tayari umeweza kushare screen. Sasa tuende kwenye Instagram yetu.
Ah,
Tuonyeshe kwenye Instagram, hapo umeshare screen, yes, very good.
sawa. Hii ndo
Fungua Instagram yako ituelekeze. Haya, tuelekeze sasa. Tutoke kwenye Instagram yako.
sawa. Hapa sasa unasema kwamba tunaenda kwenye hivi vidoti vitatu vya hapa juu.
Upande wa kulia juu, yes.
Yes, unafungua hapo.
Sawa.
Njia ya kwanza unaweza ukaanzia hapa kwenye account center.
Pandisha juu, swipe juu.
Yes.
Wapo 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 wapo.
Ya kwanza unaweza ukaingilia hapa kwenye account center hapa, sehemu ya kwanza
Tumia ya chini ndo nzuri. Tumia ya kwanza ndo nzuri. Hii ya nani, rudi nyuma. Hapa kwa chini hapa. Uko kwenye account center hapa. Bonyeza.
hapa.
Haya,
Ya kwanza ndo hapa, unaweza ukaanzia hapa.
Ah, namalizia ku download the software.
Mi nimesha add, kwa hiyo nipo tayari.
Eh, namalizia software.
So hapo ukifika una add account.
Yes, utaweka ukiweka add account hapa sijui
Ngoja tuone hapo kwa sababu umeadd, sikiliza nani. Hapo kwa sababu tayari umesha add Facebook, kwa sababu huwezi kuziweka Facebook mbili. Ndio maana inakwambia yani hapo unaweza, yani kwa mfano Facebook moja kama utagundua inaweza kuadd hata account ngapi.
ah,
Unaona hapo kwenye Facebook moja hii ina hold account zako moja, mbili, tatu.
eh,
Imehold account ngapi?
tatu.
Imeona account zako za Instagram moja, mbili, tatu.
Za Instagram.
So Facebook moja inaweza kuhold account nyingi, lakini Facebook moja hapa haziwezi kukaa Facebook mbili. Ndio maana ukibonyeza neno add inakutaka uadd tena Instagram account, sio Facebook account.
Ah, na ah, sawa. Yes, kwa hiyo njia ya kwanza utaingia hapa kwenye profile, njia ya pili umesema unaweza uka
Tumia hii ya kwanza. Tumia ya kwanza inatosha. Si ya pili itachanganyikiwa.
haya.
Haika Haika sema umeeleza utaweza kufanya na wewe.
Nimeelewa. Nimeelewa, asante. Eh, nimeelewa, asante.
Haya, hebu stop sharing screen Miriam. Asante sana. Bado huja stop sharing. Stop sharing, yes, hapo sawa. Very good. Nataka nimuone Aika share screen. Aika,
Haya.
nataka ushare screen hiyo. Nataka nijue umenielewa, yaani unionyeshe ukifanya.
Mwalimu nimekuelewa.
Ngapi? I want to show, I want to see your screen. Yaani sikubali mpaka nione screen yako.
Share device audio. Okay.
Nataka tuone screen yako. Jamani, vitu ni vya vidogo lakini vinawashinda watu wengi. Mtu anakuta yuko ana account kubwa na nini, lakini kuna vitu vidogo vidogo vinamshinda. Ehe, hapo umeshashare. Tuoneshe sasa unafanyaje? Wapi?
Mbona niambia
Natoka sasa hapo, ushashare hapo, maanake toka, yani nenda kwenye fungua tu Instagram.
nimesha okay.
Ende yes. Sisi tunaona screen yako.
Aha.
Sisi tunaiona.
Okay. So niko hapo kwenye screen,
Okay.
naenda hapo and then account center, si ndio?
Okay.
And then profiles, hapo add account.
Yes, add your account yako Facebook. Hebu add account ya Facebook. Bonyeza add Facebook account. Yes. Ni account gani na Facebook account?
Yeah, ndio hii hapa inatokea. Yeah.
Continue, continue, very good. Continue mpaka mwisho.
Sasa ngoja, siwezi kuadd hii kwa sababu nataka nifungue nani Instagram account ya tofauti, alafu ndio nitakuja kuadd.
Hamna shida, utaitoa. Kutoa umeona pia. Nataka tufanye mazoezi. Kuna wengine wanafurahi kuona.
Yeah.
Endelea, continue.
Continue. Okay.
Inakwambia chagua umri. Maana umechanganya umri huku na huku.
Uh-huh.
Anasema finishing add, finish allow and finish
Allow, allow and finishing.
allow and finish. Hapo itakwambia ni ina check hizo changes za Facebook na Instagram zinapata kuoa nani zina hizo changes zina match baada ya siku 15.
Okay. Mm-hmm.
Umeona hapo?
Yeah.
Hapo umefanikiwa kuadd Facebook kwenye Instagram account.
Instagram.
I hope kila mtu kaona.
Naitoaje? Nisije nikasahau.
Kutoa account unarudi tena nyuma, the same process pale ulipokuwa unataka kuadd, kuna sehemu unatoa account center, pandisha juu.
Okay.
Tunaona sisi pameandikwa account center, pandisha juu, pandisha swipe up.
Accounts. Accounts. Ah, okay.
Tunaona sasa nikwambia, so you can remove, remove, remove,
Hii hapa. Okay. Nimeshaiona. Yeah. Yeah. Remove.
remove,
Okay, continue.
continue, remove.
Yeah, okay.
Yeah, itakwambia unataka kufanya mazoezi, okay, very good, very good.
Okay.
Unaona ume remove, so you can add, you can remove.
Yeah. Mm-hmm.
Hamna tena kutafuta mtu akufanyia. Okay, very good. Sasa tunakuja stop sharing. Asante kwa kuelewa sana.
Asante mwalimu.
Umi, asante sana Umi. Haika kabisa. Okay, la last part tunayoifanya leo ni kuconnect. Kumbuka tuli share, tulitengeneza Facebook page. Remember, kila mtu atengeneze Facebook page yake. Sasa nani Aika, kama unashindwa kuconnect leo utaconnect vipi Facebook page yako? How will you do it? Yaani ubaya wa vitu hivi ukiviweka kiporo, kesho ukija tena, unashindwa pa kuanzia, nimesahau kila kitu. Lakini kufanya mazoezi Unajua pa kuanzia. So nataka nikuoneshe.
Sitasahau mwalimu.
Okay, very good. Kule kwenye nataka mtu ambaye haja connect kabisa anaweza kushare screen tufanye naye. Maana mimi page zangu zote zimekuwa connected. Nataka mtu anaweza kushare kama Lydia ama Aika ambaye haja connect, ambao wana connect Facebook sasa hivi. Nimuonyeshe jinsi ya kuunganisha na page yake ya Facebook. Nani niko tayari kushare screen? Who's ready? Mmekasirika au? Kama mmekasirika niombe msamaha au nawaboa? Si mwalimu anaboa kama mwalimu wa hesabu anaboa huyu.
Samahani. Sasa mimi Facebook ipo kwenye simu alafu hapa natumia PC.
Si okay, sawa. Basi nawaonesha, na share
Kwa hiyo hamna connection. Yaani PC yangu haina.
nawaonesha, lakini ningependa kama okay, sawa, basi sawa, nimekuelewa. Thank you. Basi wewe naonyesha na share screen sasa jinsi ya kuconnect ile Facebook page yako uliyoitengeneza. Sasa nakuonyesha jinsi ya kuiconnect na Instagram yako ili unapokuwa unaposti vitu Instagram viende kujiposti kule kwenye ile page yako ya Facebook. Sikiliza kwa makini hapo. Nakuonyesha jinsi ya kuiconnect Facebook page yako na Instagram account yako. Ukiviconnect hivi itakusaidia ukiposti vitu Instagram vinaenda kujiposti kule kwenye unaposti kule kwenye Facebook page yako. So na share screen again. Okay, share screen. Kila mtu anaona screen yangu, unakuja hapo hapa. Ukitaka add kuconnect Facebook page yako, unakuja sehemu imeandikwa edit profile, unakuja hii sehemu imeandikwa edit profile hapa. Jamani, kama nakuboa na mwalimu wa hesabu utanisamehe. Itabidi tu leo niwe mwalimu wa hesabu. Mwalimu wa hesabu anaboa. Unakuja hapa imeandikwa page hapa, una edit hapa hapa. So hapa unaona mimi nime edit page yangu Facebook kule inaitwa Fursa Digital, na hapa nimeunganisha Fursa Digital. So you want, if you want kama hapa huja edit, huja add, unaweza to add kama hivi. So mimi hapa niambia ni disconnect, lakini sitaki ku disconnect page yangu. Okay?
Mwalimu samahani, kuna kitu umenichanganya. At first ile step tuliyoifanya tulikuwa tuna add Facebook to Instagram. Si ndio hivyo?
Yes. Yes.
Sasa hivi tuna add Insta ni vice versa.
The first step tuna add kwanza
Facebook to Instagram.
Instagram, Facebook, Instagram pale zikae ikae chini. Baada ya add unakuja una add sasa ile, una add page, unaunganisha page yako na Instagram yako.
Insta
So hapa tunaunganisha page na Instagram.
okay, page.
Page ile page tulitengeneza kule, si tulitengeneza page, kila mtu alitengeneza page na kila mtu alituma kwenye groups. Kila mtu alituma.
Eh, sawa.
Yes, you remember that page. Ndio hii tunayoitengeneza hapa sasa.
Ah, kwa hiyo ile ya mwanzo ilikuwa ni account.
Sawa?
Tulikuwa tuna add account ya Facebook to Instagram. Hiyo ambayo tumefanya kufanya mazoezi.
Sikuwa tuna add Facebook nzima, ile profile nzima tuna add kwenye Instagram yetu.
Account. Sawa. Sasa hivi ni
Alafu sasa hivi tuna add to page. Kwa nini tuna add page? Ili kusaidie ukiposti kitu Instagram hapa kinajiposti moja kwa moja kule kwenye Facebook page yako bila wewe kwenda kuposti mara mbili.
okay. Kwa hiyo hapo kwa hiyo hapo ndo uanze kwanza.
Yaani unakuwa uposti mara mbili.
Unasema tunaenda kwenye edit profile, sawa.
Ukisha edit profile unasogea chini unaona sehemu imeandikwa page. Umeona hapo? So ndo nikasema kama kuna mtu ambaye ameadd ana tayari na process zote toka tulipoanza darasa mpaka leo iko na mimi ningetaka hapa tuende naye kwa step kwa step hadi page yako, kwa sababu mimi tayari nimesha add page. So hapa tu kubonyeza ni step chache, unabonyeza tu hapo, unabonyeza utakwambia add page, uta login kwenye Facebook yako then page ina add, lakini unataka kuingia hapa. Si nimeeleweka? This is a simple step jamani. Mwalimu wa hesabu anakuwa na apendwi sana. Mwaka mwalimu wa hesabu.
Mwalimu, ukisema step ya kwanza tukishaingia kwenye Facebook, tunaingia pale kwenye edit profile, si ndio hivyo?
So Facebook, Instagram, my friend, Instagram, not Facebook.
Okay.
Hii ni Instagram. Si mimi niko na page hii page yangu, si unaiona hii?
Yes.
Hii ni Instagram yangu mimi.
Okay.
So unakuja kwenye Instagram unasema add edit profile. Thank you for your question hapa. Sawa?
Okay.
Sema edit profile hapa itakuruhusu na kusogea, inakuja hapa sasa imeandikwa page hapa. Una link hapa. Sawa?
Okay.
Asante sana. Zima tu mic, usumbue wengine. Okay, unaona hapo kwa link hapo una link na ukasema kuna nani ambao hajalink tufanye naye kwa vitendo. Nani yuko tayari? Ana ambao anataka tufanye naye kwa vitendo? Hakuna.
Halo,
Wote wanaogopa. Ina maana tulikuwa wote darasani toka mpaka leo hamna mtu alio nani.
habari? Niko hapa Mwalimu House, jengo la Mwalimu House.
Okay.
Sio unapata?
Mwalimu wapo, wamenyoosha wapo.
Nataka wapo nakuja sasa hivi darasani tufanye wote kwa vitendo.
Naelekeza
Mmoja ajitolee tufanye mwanzo mpaka mwisho.
be.
Dakika moja.
Haya,
Nataka ni dakika moja, dakika moja tu, siboeke na mimi. Okay, nilikuwa nataka kufika hapa. Unaona hapa kwenye account set nilikuwa natafuta ile neno. Inaitwa cross posting. Umeona ile neno hapa cross posting? Hii hapa. Cross posting, unaona ile neno?
tena sehemu ni mbali hata ya ndogo.
Hapo inaonekana. Ukibonyeza hilo neno,
Nakwambia kabisa
ukibonyeza neno la cross posting, unaona mimi niko account yangu ilipo.
Umefanikiwa kwenye hela.
Mfano mimi sasa hivi nikiposti Insta story yangu itaonekana na wapi?
Ushafanikiwa kwenye hela.
Nani anaweza kuzungumza? Itaonekana na wapi? Jamani, someni basi.
Itaonekana kwenye page ya
Umeka shilingi ngapi?
Itaonekana kule kwenye Facebook page yangu.
10,000. Password ushaipata?
Nikisema ni posti, nikiposti content yote kwenye Insta story yangu itaonekana na wapi?
Password ushaipata?
Inaenda kule kumoja kujiposti kwenye Facebook story moja kwa moja. Nikiposti, nikiweka posti na ndio zinaenda. Na mtu ameweka mic. Azime mic. Na mtu kasema azime mic. Sijui nani alikuwa ameweka, inatengeneza mwangu. Jamani, hichi kipindi tunakirekodi pia, kwa hiyo kikamwangi inasumbua. Okay? So nikiposti story itaenda inajiposti pia kule kule kwenye nini?
Weka.
Inajiposti kwenye Facebook page yangu ambapo page ni hii hapa. Si unaona imeconnect? Hii hapa. Hii hapa page yangu. Nikiposti story itajiposti, post kawaida itaenda na raise vile vile inaenda kuposti. Kwa hiyo una haja ya kuposti huku na huku. Na vile vile hii inakusaidia ku nani? Hata kwenye baadaye kurusha matangazo, unaweza kurusha matangazo kwa kumanage matangazo Instagram na Facebook pamoja. Sawa? Kitu kingine ambacho nataka nieleze hapa ni kwamba hapa pia inakupa option ya kushare to your Facebook profile.
Tayari. Naomba nitolee
Kwa mfano, hapa nazungumza profile, nazungumzia ile Facebook, ukiachana na page, ile personal profile ya Facebook inakuruhusu unaweza kubadilisha hapa, ukasema wewe nibadilishe hapa, nimebonyeza mmeiona. So instead of ile unaweza kusema hii post badala ya kuipost kule kwenye Facebook page, hii post kule kwenye profile ambapo kule kuna rafiki zangu. So hapo unaweza ukatumia ukafanya ukachagua hapo ukasema save changes, hii process nzima itabadilika.
Hamna. Hamna.
Baada nikipost post Instagram itaenda kujipost kule kwenye profile moja kwa moja kule kwenye personal profile.
Shafika.
Mm.
Okay, ngoja kwanza nisimame hapo, maana mwalimu hesabu kwenye share hizi zinakuwa changamoto. Okay, nafikiri mpaka hapo nimeeleweka.
Haya.
Naweza karudia au sijaeleweka?
Jumamosi watu waingie.
Naye hajanielewa mpaka hapo?
Sijui wengine mimi count me out.
Naona naruhusiwa, usiogope, mimi nipo kwa ajili yenu.
Kama
Yaani mkiondoka hujajua, yaani utakuwa hujatenda haki.
Haya.
Tuko pamoja? Okay, kama niko pamoja. So hivyo ndio jinsi ya kushare screen. Nataka sasa anyoshe mkono mtu ambaye tunaweza tukashare naye atuonyeshe jinsi ya kuadd ile Facebook page, anyoshe mkono. Nani yuko tayari? Nani anyoshe mkono? Nataka anyoshe mkono. Sioni mikono. Hairat kanyosha mkono, naanza niombe na Hairat. Hairat, tuonyeshe jinsi ya kuadd Facebook page step kwa step. Haya, twende Hairat, share screen. Share screen kwanza. Share screen. Nataka ufanye kwa vitendo. Ili na mwingine akijoin later au waliochelewa kujoin wataona hizi session zote sisi tunazirekodi. Jinsi ya kushare screen hujui tukuelekeze? Hairat, share screen. Esther karibu. Kama huwezi nikuelekeze kushare screen. Nataka ushare screen. Esther, hello.
Ndio, ndo na share mwalimu.
Kushare screen unajua?
Okay. Share tuone.
Screen broadcasting, start broadcasting. Si ndo hapo?
Ah, unatoka kwenye upande wako kwenye hicho kitufe kwa chini ya alama nyekundu inafuata vile vidoti vitatu, bonyeza vidoti vitatu, sema ni kwa share screen. Ah, tayari.
Yes, share screen, yes.
Okay. Kila mtu ana screen. Mbona umestop tena kushare?
Nilikuwa sijui itakuwa ni nani?
Ulikuwa
Screen
bonyeza tena hapo.
hapo mnaona?
Hatuoni. Mimi sioni.
I think ni internet. Hapo si sawa?
Hatuoni.
Bonyeza share. Hatuoni, hamna mtu anaona screen yako.
Ndo start broadcasting. Broadcast au ni meet? Maana nishafika
Ni share screen. Share screen Esther nikuja tena kwenye alama nyekundu. Bonyeza vidoti vitatu tunasema share screen.
tayari mwalimu.
Eh? Tayari
Tayari? Ndio. Sasa sijajua nyie kwa nini hamuoni.
inatakuwa sisi tuone.
Au network.
Au mimi ndo sioni peke yangu. Nani mwingine anaona?
Nimebonyeza kwenye share screen.
Hata mimi sioni.
Esther haonekani.
Hatuoni.
Naingia, haya, naingia kwenye share screen. Then nilivyoingia kwenye share screen inaniambia ni continue. Ndio hivyo.
Yes, continue. Start continue. Nani anatoa mic jamani, sisi turuhusu mic mwingine.
Hapo mnaona?
Hapana.
Hapana.
Nakutana na screen broadcast, meet, start broadcast.
Ngoja tumtafute mtu mwingine. Nani anaweza kushare kumsaidia Esther kwanza? Nani ambaye yuko tayari? Mary, twende Mary. Mary tuoneshe. Mary, twende na mchukue Mary. Mary, twende. Mary, karibu. Hello, Mary.
Ndo na share. Yes.
Share tuone na wewe. Ukishabonyeza share screen itakwambia ruhusu. Allow na ruhusu. Share screen ruhusu. Jamani nimeshindwa nyewe. Share tayari, Mary tayari. Haya tuoneshe kwenye, twende kwenye Instagram yako tufungue tuoneshe.
Eh? Niende kwenye Instagram.
Share. Unajua zoezi unataka tuoneshe?
Ah, ndiyo na
Ah, tuoneshe jinsi ya kufanyaje? Mary, unatuonyesha jinsi ya kufanyaje?
Kuna ni kuadd account ili nikiwa na posti kitu huku Instagram na kule Facebook.
Mimi nakuwa. Aha, tunakusubiri, twende.
Kama sasa mimi hii akaunti yangu tayari imeshafanywa hivyo.
Mimi nataka mtu ambaye, ndio maana nataka mtu ambaye hajawa added kabisa, ambaye haja nani kabisa. Nani ambaye haja add kabisa account?
Okay.
Haja add, umeadd page yako imesha connect na Instagram yako.
Be?
Page yako imeconnect na Instagram yako.
Ndiyo, lakini nilikonektiwa na mtu zamani.
Okay. Sasa hivi usiconnect tena na mtu.
Sawa.
Mwalimu, sija connect, sijajua nini shida kwenye kuna nini share screen.
Lakini ukishajua nani Esther, hamna shida yoyote. Share screen. Jaribu tena share inakubali Esther. Share tena.
Okay, nakuja hapa share, inaniandikia share screen, sina continue.
Yes. Yes, continue.
Continue, then nabonyeza meet.
Hapana, acha ubonyeze tena chochote.
Kwani nyie mnaona chochote huko?
Hatuoni.
Yes.
Why? Maana imeniandikia meet alama cha tiki afu chini start broadcast.
Start broadcasting.
Weka kwenye start broadcast hapo nadhani.
Niliweka wakati ule ndo nikasema nimestopisha.
Bonyeza start
Hiyo
Hapo
start
imekataa.
weka start broadcasting. Ruhusu mic wengine. Itakuwa sauti. Weka start broadcast.
sijajua kwa nini inanisumbua. Oh my God.
Yaani una share una stop, una share una stop. Ah, nani ambaye hajaconnect?
Haya, na continue
Mhm.
na start broadcast hiyo hapo.
Aha. Sawa. Twende kwenye nini yako.
Sasa sinatakiwa nitoke niende kwenye Instagram.
Yes, toka tu. Yaani kama unavyohamu kutoka kwenye message ya kuchati kawaida unaenda upande mwingine, haina shida. Ama
Ah, okay.
kama unavyohama unaenda kwenye kutaka kuchat sasa hivi message kawaida, sio hama tu kawaida. Hama kawaida.
Okay.
Mwenza ile nenda kwenye Instagram share sasa.
Ah, okay. Sawa. Instagram. Hapo si mnaona?
Tuonyeshe jinsi ya add account. Tunataka tuone account. Mhm.
Mic, nataka mimi nimezima kabisa, sitaki kukuona.
Okay, so,
Nataka hao darasa waone wakuambia unakosea. Mimi nimezima kabisa, sitaki hata kukuona.
okay, sawa. Nimeshaingia kwenye page. Page yangu ndio hii hapa ya Instagram. Kwa hiyo moja kwa moja tumesema tunaingia kwenye edit profile.
Okay. Mimi nasikiliza tu.
Tukishaingia kwenye edit profile, tunakuja kuingia hapa kwenye page.
Okay. Okay.
Connect or create Facebook page. Kwa hiyo tumesema tunaenda continue.
Page yako ushaitengeneza? Yes, continue.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo tuna login kwenye Facebook account page sasa.
Hapo nimekuambia login. Mimi sioni, yani sitaki kuona kabisa. Nataka nione darasa tukwambie. Yaani wakuambia unakosea. Jamani, darasa akikosea mwambie.
Nimeshaingia mwalimu.
Ah, ngoja tuangalie, nimewasha, Umeshaingia hapo, page yako inaitwaje?
Easy Bridal Collection.
Connect. Ah, ukisema connect. Sometimes network inaweza kasumbua nini ikachelewa connect, lakini unabidi ufanyie kazi connect. Subiri, inazunguka.
Yes.
Sometimes network nini, lakini inachelewa ina connect. I hope tunaona kwa vitendo jamani. Page yako imefanikiwa kuconnect tayari. Imesemaje? Kuna message imekuandikia chini hapa.
Eh?
Hapo iko sawa.
Yes, imeshatoka ni ya ghafla tu lakini
Sawa.
Kwa hiyo kabla kuja connect unatakiwa unaweka
nadhani connected.
Hebu rudi back, rudi kwanza kule kwenye
kwenye.
Eh.
profile, alafu rudi tena tuone kama imekuwa connected.
Eh.
Niingie tena kwenye edit profile.
Kwenye profile imeconnect page yako.
Yes.
Jamaa sana mpataje na nataka niondoke.
Imeconnect page yako.
But I don't understand.
Sio imeconnect, imerudia.
How,
Page sio imeconnect, imetokea hapo. Page inaitwa Isaac Bridal.
eh, yes, yeah, hii hapa.
Wewe nitakuchapa wewe. Si unaiona hapo? Yaani wewe
Nimeiona mwalimu, username.
unachanganyikiwa nini? Unataka fimbo. Haya, toka hapo.
Okay.
Toka hapo.
Tayari mwalimu.
Tayari?
Ndio.
Haya, sawa. Sasa tumemaliza hapo. Tumemaliza. Stop sharing screen. Now stop sharing screen. Okay, sawa. Asante sana. Twende kwenye okay, nafikiri wote mmenielewa.
Shukrani.
Jamani, si nimeeleweka? Asante sana, asante sana, asante. Jamani, hata vidole tu inafurahi kuona mmenielewa. Okay, asante sana, asante sana, asante sana. Basi kwa leo naomba tutaishia hapo. Kwa leo tunaishia hapo, ila nitawapa assignment. Assignment rahisi, utadigest wiki nzima. Utadigest wiki nzima. Tunaona kwa Monday tutaendelea na account nyingine. So assignment yetu hiyo hivi. Assignment yetu hivi. Tena haika nitakuja kukagua wa kwanza, maana wewe nimeshagundua huja connect. Nataka ukatengeneze, ukatafute bidhaa yako yote ukaipost kule kuna kuitwa Facebook Marketing Place. Haika huja connect, itabidi wakague, yani darasa lingine liendelee yote, yani na wakagua kabisa. Haika, I'm serious. Yani nitakukagua kwa kweli. Yani nishagundua hujafanya kazi hata moja. Yani una rekodi tu. Sikubali. Yani sikubali kabisa. Sikubali. Na hata mtu mwingine yote. So assignment ya kwanza uka-add bidhaa yako kwenye Facebook Marketplace kama unauza bidhaa, if you sell bidhaa tunaanza hivyo. Kwa sababu kule hakuhitaji vitu vingi vya ndani, tu just uchukue bidhaa. Nataka ukachukue bidhaa yako yoyote alafu ukaipost kule kwenye Facebook Marketplace. Esther, kuna swali? Naona mkono wako juu. Esther, una swali? Kama una swali tu, yes, asante. So assignment ya pili, make sure umetengeneza page yako. Umeadd Facebook account center pale, kila mtu add, na nitashare. Sasa hivi nimeshagundua nyewe mfanye assignment. Yaani sikubali kabisa. Naongezea muda hivi, afa mfanye assignment. Yaani sikubali. So kwenye Facebook kule hakikisha umeadd Facebook account yako na Instagram account yako. Lazima make sure umeziconnect vizuri. Kitu cha tatu leo mwalimu kasema kuzungumzia kuhusu bio, kila mtu arekebishe bio, atumie zile mbinu tatu alizotumia mwalimu. Njia mistari mitatu, mstari wa kwanza alisema nini? Mstari wa kwanza alisema nini? Naomba nipiki mtu yote roughly hapa. Chague, naomba leo nichague mtu yote, sitaki kunyosha mikono. I want somebody to Glenn. Glenn, yes. No, Salome. It's Glenn, I don't want. Salome, karibu, nataka nikusikize. Mwalimu alizungumza kuhusu bio, jinsi ya uandishi wa bio, akatupa mbinu tatu za uandishi wa bio. Ya kwanza nini?
Salome.
Sikuwepo, mi nimeingia very late.
Ah, yaani unabidi utoe na fine na fimbo juzi. Yaani wewe umechelewa, unataka kesho uwahi mapema ukae seti za mbele, sawa?
Sawa, because I didn't know time gani inaanza, so I came in late.
Oh my God. Hujui jamani, darasa linaanza saa 1 kamili na mlivote darasa linaanza saa 1 kamili.
My first day today, mwalimu.
Oh.
Yeah.
Basi kuna video kwenye darasa na kuna assignment zipo zilikuwepo, tumeshaziandika. Zipo, I hope utaziangalia, video zipo, utazipitia.
Sawa, tafanya.
You share kwenye groups, you share kwenye groups in thought, kama kuna chochote hujaelewa watakusaidia, sawa?
Sawa, asante sana.
Lakini from leo naomba tuchague kiongozi jamani. Nataka tupate class representative mmoja. Nataka mtu mvivu kuliko wote. Naomba leo nitafute mimi mtu mvivu ndio nimpendekeze. Yaani nataka mimi napenda yule mvivu. Nitamjua tu ambaye hajafanya assignment. Aziza, I think of you kwa sababu sijaona assignment yako. Lakini nachelewa kukuchagua kwa sababu natamani kupendekeza wewe. Nataka ule mtu mmoja hivi. No, sorry Aziza. Aziza, ulifanya, nataka uniambie ulikuwa kwenye darasa mwanzo mpaka mwisho. Aziza.
Ndiyo,
Okay, asante sana. Mwalimu kasema uandishi wa asante sana.
ndiyo.
Uandishi wa amesema kuna mbinu tatu Aziza. Niambie ya kwanza amesema nini? Just one. Anasema kwanza amesemaje? Ah, hamna mtu kwao na mwarobaini hivi, mfimbo mkubwa hivi. Kama mwalimu wa hesabu. Yaani mwarobaini ndio mzuri. Unajua mwarobaini ukatiki.
Mi mwalimu nilimwelewa, lakini siwezi kuelezea.
Aziza. Yaani nimeshajua.
Okay, nilimwelewa. Amesema
Alisema vitu vitatu you have to.
cha kwanza, yes,
Cha kwanza nini? Cha kwanza nini?
cha kwanza unauza bidhaa gani? Ya pili.
Alisema hivyo. Afu ya pili, sorry, endelea. Endelea. Oh, wait, jamani mwenye mwarobaini kesho aje nao. Mwenye mwarobaini, yaani yule mwarobaini ndo mzuri. Wewe nitafute mtu mwingine wa. Wewe mimi tuambie cha kwanza semaje huyu? Kwani mimi mtaniuzi na weekend yangu ndo mnaiharibu hivyo. Yaani mtani.
Mwalimu,
Nataka mimi nataka nikusikie. Alisemaje cha kwanza kwa mwandishi wa habari? Kitu cha kuzingatia cha kwanza.
mi nilielewa hivi, amesema uelezee unafanya nini kwa ufupi. Kwa mfano, ninauza nguo za ndani, alafu mstari wa pili.
Okay. Ah, moja tu.
Ah, sawa.
Moja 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 moja.
Haya haya.
Asante Umi. Nataka mtu wa pili, wa pili. Mimi nachagua wa pili. Wa pili Klein, niambie. Ngoja kwanza ni wazumu wote. Maana naona hapa utanitoroka hivi. Hakuna mtu kuleft, marufuku hapa. Nataka wa pili. Wa pili Klein, wa pili. Klein, kitu cha pili sema nini cha kuzingatia? Jamani, jamani kwenye waandishi wa habari mwalimu alizungumzia kitu cha pili, alisema nini?
Kitu cha pili alisema
Ehe, alisemaje? Klein
uonyeshe itawasaidia nini, yaani huduma unayoifanya itawasaidia nini.
inasaidia nini? Okay. Kwa cha pili kasema huduma inatoa inasaidia nini? Ah, Grace, mtu cha pili alisemaje mwalimu?
Cha pili alisema nani unayemlenga.
Nani anaendelea?
Sijui kama nasikika vizuri.
Okay, unasikika vizuri, asante sana. Wewe Glenn, umesikia? Wewe clear.
Ndiyo,
Mr. Clear. You are not clear.
sawa, nimeelewa, ila mi nilikuwa nakumbuka ya tatu zaidi.
Hapana, ya tatu rahisi, siwezi kukupa wewe. Ya tatu rahisi sana. Ya tatu labda tumpe nani? Tumpe alio join leo darasa. Ya tatu rahisi. Ya tatu tumpe, nataka mtu mmoja asikike hapo. Kuna watu hawasikii kabisa. Yaani wako kimya. Salome ndo amejoin darasa leo, lakini Salome si nimekuweka kiporo, yaani lazima una kazi za kufanya. Lazima uzishare zote from mwanzo mpaka leo. Cecilia atujibu la tatu. Ya tatu mwalimu alisema nini? Cecilia.
Ya tatu alisema ni action to call. Wakizitaka hizo bidhaa, action to call ina maana
Action. Inaitwa call to action. Asante sana.
call I mean, ya hivyo ukitaka kumpata unafanyaje?
Aha.
DM, namba za simu.
Haya, sasa kwa mpangilio, hebu tueleze kwa mpangilio. Kwanza nini? Tuambie Cecilia, ya kwanza anasemaje?
Ya kwanza alisema ni transformation,
Ahadi, very good. Ya pili
Ya pili akasema ni challenge, unaelezea tatizo la mteja.
challenge.
Alafu ya tatu ndo hiyo call to action.
That's right. Haya, asante sana Cecilia. Salome, niambie, umeelewa Salome?
Ndiyo, nimeelewa mwalimu.
Sasa nataka kitu kimoja Salome. Yaani mimi nitakuandaa mawe, si ndio tufanye monitor mnani assignment. Wewe nataka ndio wewe nani? Hey, I want you. I want you kabisa. Yaani nataka wewe ndio CRM hii group. Jamani, kuanzia leo mimi nimetumia udikteta ubabe, namtaka Salome ndo awe kiranja. Salome, Salome ndo nataka awe kiranja wa hii groups.
Oh my.
Akifuatiwa na Aika, hajafanya kazi yangu. Alikuwa anaitwa Aisha. Sorry. Is it Aisha Aika? Nimechanganya wadisi. Ni Aisha Aika. Jiseme mwenyewe. Aisha.
Ah, not me sir. Sio mimi.
Aika. Akifuatiwa na Aika.
Mwalimu, nimefanya mbona mimi assignment?
Nimemwona vipi ile ambayo ulikuwa wakati page yako unasema sio utatengeneza sio wiki ijayo, wakati sijatengeneza. You think ni fair?
Ah, si nimetuma leo lakini late.
Ndio maana nikakutaka wewe.
Unajua kuweza kuangalia.
That's why nakutaka wewe. Yaani wewe
Mwalimu, mimi siwezi. Ehe.
hauwezi nini? Sikubali mimi. Nataka Salome, group imesikiliza. Salome atakuwa kiongozi wetu ile groups. Akifuatiwa na Aika. Aika anakuwa anamsaidia Salome. I want you organized class. Make sure assignment imefanya nyie kwanza ndio mtume kwa wengine. Yaani mimi nataka nyie mfanye. Mimi sikubali jamani, sikubali kabisa. Si unaona mimi nazidisha muda eh? Au siwazidishi muda?
Mwalimu, naomba uchague assistant mwingine.
Nazidisha muda. Mimi nakutaka
Mimi sitaweza kwa sababu zisizozuilika.
mimi nataka wewe, yani sikubali hata sikusikii. Hiyo vitu vingine sisikii. So class tumeishia hapo, tumetoa assignment tatu. Salome, sisi assignment eh?
Ndio, nakusikia.
Salome, assignment ya kwanza tunataka kila mtu akaposti aidha bidhaa ama huduma kwenye Facebook Marketplace.
Ndio.
Nimeelekeza process na video ipo kuangalia. So utaangalia video, Aika atakusaidia, sawa?
Okay, sawa.
Kama kuna any question utauliza kwenye groups, wanajua they can help you, na kuna video tutaishia sasa hivi ya groups. Alafu kila mtu akaadd bidhaa kule kwenye Facebook Marketplace.
Okay.
Alafu assignment ya pili, kila mtu akaadd Facebook account ndani ya Instagram account, alafu aconnect na page yake na ile Instagram page yake, kila mtu akishafanya. Assignment ya tatu, kila mtu arekebishe bio yake kuzingatia sheria tatu za uandishi wa nini wa bio. Imeeleweka sieleweka? Vitu vitatu tu virahisi. Haya, asanteni kwa darasa. Kama kuna mtu nimemkosea, ila yenyewe ndio mmenikosea, mfanye assignment akiongozwa na Aika. Anachelewa afanye. Haya, asanteni sana. Darasa pili limeishia hapa. Kama kuna swali, Grace na mkono. Grace, karibu kabla hujafunga. Grace, kuna mkono nimeona. Karibu kama kuna swali kabla sijafunga.
Hapana, naona kuutoa hapa, nilikuwa nimeshadownload.
Okay, asante sana. Kwa I hope there is no question. Asanteni kwa kunisikiliza. Fanya assignment. Kiongozi wetu wa darasa ni nani? Semeni basi kwa pamoja. Kila mtu
Salome, Salome.
Salome na Aika.
akifuatiwa na mkiongozi wetu na Aika. Asanteni sana.
Ila mwalimu unanionea.
Salome.
Alafu nipe kwa mzembe kuliko wote.
Anawacha watu wana log out, wana log out.
Jamani, usiku mwema.
Haya, siku mwema. Usiku mwema jamani. Haya.
Hello.
Ugeni.
Watu wana log out. Unabaki mwenyewe.
Umemaliza?
Eh, bado ndio namalizana ni Afrika nimesha story moja.
Unatupeleka?
Hamna.
Wewe mwenyewe umemleta mtu wako sijui mkabila gani huyu.
Ule mtu wako pia.